Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uko tayari? Mtazamaji wa Mbengo TV, niko na Rashida Wanjara, dada wa mjini mwenyewe ambaye ameuanza ustaa tangu kipindi hicho cha usichana mpaka sasa hivi, na yuko kwenye maisha yake, yuko kwenye hali yake ile ile wanasema. Da Rashida, mambo vipi kwanza?
Poa.
Mzima?
Mzima, mbona mtoto umechachuka namna hiyo
Harakati za maisha zinaendaje Da Rashida?
Kama ndio hivyo hivyo kama unavyoona mitihani, misiba, nini, ndio hivyo hivyo yani.
Poleni na msiba kwanza wa Kariakoo.
Huo ni msiba wetu sote kwa Watanzania kwa ujumla, sio wa kwangu peke yangu, hata wewe pia unakuhusu. Hili ni janga la kitaifa. Ni wa kwetu sote.
Rashida, we ni dada wa kitambo, lakini kwenye harakati zako sijawahi kukusikiaga ukichangishaga michango kutokana na janga fulani. Hii inakuwaje kuwaje upande wako?
Sasa nimchangishe nani kwa mfano yani?
Marafiki zako fans, una mafansi wengi.
Mi bwana sinaga mambo yani, nataka kunichangia nikikutwa atanichangia, lakini mimi ziweka sinaga. Labda nikiwa nimefanya vitu vyangu. So wangu sometimes naandaga birthday zangu na watu wangu wa karibu, nawaambia jamani na 1 2 3 nataka kusupport, atasupport, basi ndio hivyo maisha yetu. Kwani kuna mambo mengine ya michango mbona sielewi?
Kuna mambo ya michango?
Mimi sielewi.
Nataka ulizungumzie hili jambo kidogo, maana nimesema Da Rashida nimtafute hili jambo alizungumzie hata kwa namna fulani.
Nilizungumzie jambo gani?
Subiri Da Rashida, so mwache Suzi Bale kwanza.
Au nimwite Suzi Bale sasa hivi? Nimuite labda mwari wangu Suzi alizungumzie.
Da Rashida, nataka nikuulize.
Bwana aje bwana, na mwari wangu tukae pamoja.
Suzi, sogea karibu.
Suzi sogea bwana. Mimi naona wewe unataka kunichonganisha, unataka kunipigisha shoti.
Subiri. Mimi sitaki kukuchonganisha.
Unataka kunipigisha shoti, afu mimi mambo ya shoti sitaki.
Da Rashida, subiri. Subiri kwanza. Wewe harakati za maisha za mjini si unaziona zinavyoenda?
Yaani
Watu mpaka wanaitwa na polisi, si unaona?
naona si watu ndio hivyo watu wanapambana jamani, watu wako katika harakati. Hizo ni harakati. Sasa
Tulizungumzie hili jambo.
Sasa nikwambia kitu Rashida Wanjala, huyu haliwezi kulizungumzia wala mimi siwezi kulizungumzia kutokana ili swala liko mikononi mwa polisi, si ndio?
tulizungumzieje?
Basi polisi itawajibika.
Tuachie wao wenye mamlaka.
Na maana wenye mamlaka.
Lakini mbona kama Niffer alikuwa anataka kumshusha Fotu kwenye swala la kuchangisha, yani kama Fotu alionekana anataka kuwapiga hivi raia, maana kuna kauli moja alisema, oh, nyinyi mbona fulani anachangisha, kwa nini sisi tushindwe kuchanga? Fans wangu tumeni mchango, pesa hii hapa, namba hii hapa. Si unaikumbuka hiyo?
Mimi naona mwenzenu, yani naona tena mimi kama ulivyoona wewe na mimi naona, lakini mambo mengine unaona, mengine unayaacha, si watu wengine tunayaacha.
Umeona nawe kwenye mtandao kama mimi nilivyoona.
Sisi ndio wenye mji wetu tumekuja hapa mjini, lakini kuna mambo mengine watoto wadogo wanakuja wanavamia, sisi tunawaangalia. Wenye mji wetu wenyewe tumetulia, afu hatuna mbambamba, hatuna kelele wala nini, hatuna homa za nini, hatuna hata UTI, umenielewa?
Hatuna hata oma wala za hapa na pale. Hatuna UTI.
Yani tuko yani hatuna umeona hatuna hata vile vifua vya mishipa pia hatuna.
Tuko lele lele.
Yeah.
Kwani kuna kosa amelifanya hapa kwenye kuchangisha?
Nani? Inategemea kuchangisha, labda mimi ninavyoona kuna taratibu zake. Yule inawezekana labda yeye hakufuata taratibu. Inawezekana alikuwa na nia njema lakini labda hakufuata taratibu. Kwa hiyo ndio maana inabidi itifaki lazima izingatiwe. Naona hicho labda ndio kimemdimoti. Na mambo mengine hatujui, unajua binadamu naye kila mtu anakula kwa kamba yake. Kwa hiyo yanawezekana kafanya, kuna mengine. Yaani si unanielewa?
Kuna wengine wanasema huo, kuna wengine wanasema oh, huyo kama aliweza kuwadhulumu wafanyakazi wa nini wale wanaitwa watu wake ambao waliwaagiza mzigo kutokea China na akasema hela kapigwa.
Nafikiri watu wa Cuba watakuwa washanielewa.
Unafikiri atashindwa kupiga hizo hela za michango? Watu wameongea mambo mengi.
Watu wameongea sana, labda wengine wanaomjua kiundani, labda mengine sisi tunayaonaga.
Unajua, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kwanza, ngoja subiri kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja Suzi hebu waambie.
Suzi sema.
Suzi hebu bwata kwanza.
Wala sibwati, mimi ninazoza.
Ngoja Suzi abwate.
Mnapa sizozi, nataka nizungumze kila mtu apate kunielewa.
Zoza.
Soko la Kariakoo ni soko kubwa. Kama unavyoona soko la Mapinduzi kuna uongozi na kuna utaratibu. Kwa hiyo ilibidi soko kama mweka hazina au katibu wao walomteua ndio ilibidi asimamie swala hilo. Kihaki, kihalali kabisa, kwa sababu yeye ndo kwanza yeye ndo anajua tena na ule uchungu. Sasa na mimi hapa Suzi Bale nikachukua kidaftari. Mchango jamani upite kwa Suzi Bale 1 2 na 3, afu ukiangalia Suzi Bale niko na njilinji, niko Mtwara. We kuweza, mimi kushindwa. Sijui umenielewa, kwa sababu ile swala limetokea zito. Watu zito.
Na ni swala la kiserikali, haiwezekani mtu wewe umeona Kwa sababu serikali wanafanya kazi kubwa.
Serikali wanapambana, tunapishana na magari, wananing'inia jamani, kama kwa kwenye magari ya Mbagala. Hawajalala.
Serikali yetu japokuwa janga na
Hawajalala, jeshi hawajalala. Mpaka ninavyokuambia muda huu hawalali kwa wakati, muda wote ni noli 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 noli.
watu wako huko mwanzo mwisho mpaka dakika hii bado mambo yanaendelea.
Alafu mtu anatokea anachangia.
Alafu wewe unatokea tu.
Kweli.
Ili swala tungewachia wenyewe wenye mamlaka.
Au ilibidi Wanjala, ilibidi bwana ile support Ndugu zangu jamani, jambo kama hili limetokea, jambo la kusikitisha, jambo la kuhuzunisha jamani, tuwape mkono serikali, tuwachangie kinamna moja au nyingine.
Au nyingine.
Jamani, namba za akaunti za serikali hizo wapo. Una chochote kitu ulichojaliwa na tuma umo.
Tuma kwenye namba sawa sawa, exact.
Sio kwenye namba yangu ya simu.
Au peleka Chang'ombe polisi, au peleka Stakishari, peleka Oysterbay, mzigo unafika kwa wakati.
Kwa sababu mwisho, kwa sababu
Au peleka Kariakoo kwenyewe.
na halafu ukizingatia yule ni mfanyabiashara, ile namba anatumia pia katika biashara zake za watu wengine. Kwa hiyo pale hela zinaingia katika migongano, sijui umenielewa. Inaweza hela ikawa imeingia nani, mara mwingine tena mambo ya mizigo. Kwa hiyo pale mwenyewe pia kujichanganya re.
Labda hata mimi nikwambie kitu kimoja, hata wewe leo hii imetokea kitu kama hilo hapo, mimi labda ndio nimepata fursa kama hiyo hapo, na madeni yangu sijapunguza, utakubali nikae na umauma za hapa na pale?
Lakini ukumbuke sio Niffer peke yake, hadi Diva kakamatwa sasa hivi yuko ndani. Naye alikuwa anachangisha.
Mwenzangu, kumbe watu walikuwa wanachangisha wengi. Mimi Suzi mwenyewe.
Watu wengi wamezungumzia
Mpaka dakika hii sisi, yani jamani, mimi ndo yalivyoanza siyajui, wala anapoisha ndo hapo sijitambui,
Suzi mwenyewe tu mimi sijui, yani haya mambo mimi mwenyewe yani ndo, yani wewe mambo mengine ndo unanizibua, yani sielewi kabisa.
hatujui chochote
mtandaoni. Mimi nimeona mtandaoni kwamba Diva naye kaitwa na polisi.
sisi. Tumeona mizigo tulioipiga hapa, mizigo hii ya simanzi, hatuna raha.
Si hapa
Sasa sijui wenzetu walikuwa na raha gani?
Hata ndugu wa marehemu wajui, familia yake uijui, naenda kuchangisha, naenda kumpa nani? Si unanielewa? Maana kuna kitu labda let's say namjua Suzi Bale mdogo wangu, naijua familia yake, namjua mama yake.
Na serikali imehangaika magari
Labda naweza nikachangisha, lakini najua unafika kwa mlengo moja.
kwa mitumba pambe napeleka.
Sasa leo hii umenielewa? Sasa leo hii sijui mimi nijikokote basi ili mradi tu ndio, kwa sababu mimi mwenye mji wangu, nimezaliwa mjini, mtoto wa mjini, nianze kukurupuka mama nilichukua jambo.
Kuna wenye mji huu na wakuja Wanjara, kuna wenye miji hii.
Sijui unanielewa? Sijui umenielewa? Wakuletwa.
Kwa maana hiyo tunaweza tukasema ndugu zetu hapa kuna jambo wamelifanya ambalo haliko sawa.
Kiitifaki wamekosea. Inawezekana kweli, ndio maana narudia, na alikuwa na nia nzuri, lakini hakufata misingi na taratibu ambazo zilikuwa zinahitajika kuzifanya.
Je, wakati hizo hela anazochukua, je, alikuwa anawasiliana na serikali au alikuwa anawasiliana na watu wa soko?
Yani yeye alichotakiwa kikubwa.
Kwa sababu ninavyosikia mimi maji amenunua milioni 20 ngapi vipi? Milioni 22 maji.
Suzi nitakupiga maji milioni.
Maji milioni 20.
Ujue Suzi una akili.
Mimi utanipiga mpaka utaniua.
Sisi Suzi je.
Maji hayo.
Suzi je ana akili.
Maji gani ya milioni 20? Mbona sijaelewa?
Ndo
Watu wako wengi chini, weka yako kubwa ujue.
yani kanunua maji. Mimi mwenyewe Suzi ndio andanipa habari, ambia damu kubwa kwani uelewi? Yani yule katika zile hela zilizopata milioni 40 Milioni 40 sijui. Yani alitoa milioni, ndio mimi kaniambia Suzi hapa
Nakumbuka mara mwisho nisikia milioni kama 37.
40 40 imezidi, watu wanazidi kuongeza, miamala inazidi kutumwa tu.
namnukuu. Alitoa milioni 20 akaenda kununua maji ya kunywa milioni 20. Sijui ndio yamepelekwa wapi? Allah ya Allah.
Jamani, Kariakoo.
Yamepelekwa wapi? Kariakoo kule yameingizwa underground au?
Na ndio maana yake.
Yamepelekwa lini sasa? Na yeye alikuwa yuko Dodoma au?
Ndio sijui sasa, ndio Suzi hapa kidogo.
Sasa wewe ndio jiulize, yeye yuko Dodoma, mwamala unamfikia vipi?
Sawa bwana, neno moja kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye hili fukuto fukuto.
Yaani mambo mengi jamani.
Neno moja kwa mimi na mimi Suzi Bale Malkia wa Uswazi, na amani, naomba kitu kitokea jamani wa Tanzania kwanza yani kitu kikuguse. Kuna kimbelembele, kuwa na huruma, kuwa tu karibu na kutoa ushirikiano, kutoa namna moja au nyingine, kutoa mawazo, kutoa labda lambi lambi, umeelewa? Kwa sababu hata yeye pia alikuwa anaweza kutoa hela yake. Hauna ngopa Wanjala.
Hivyo hivyo.
Yeye mwenyewe alikuwa anaweza kutoa package yake kwenye pesa yake. Akatoa. Akasema bwana, akasema jamani, mimi hapa Wanjala mchango wangu 500,000 hapa.
Tena angewakilisha kwenye serikali ingekuwa imeenda vizuri, kwa sababu wafanyabiashara wako wengi. Yeye mdogo wetu Mwenyezi Mungu amemjalia, amempa kipato, amemfungulia, angeitoa hata milioni 5 yake jamani, kama nani vile Niffer? Mimi Niffer nimeamua kutoa si unajua na sijui Jennifer, Niffer, unajua ni jina bado linanichanganya.
Kwani umjui? Badilisha badilisha majina.
Umenielewa?
Angetoa tajiri mwenye kukaa apartment kubwa.
Angetoa hivyo jamani, mimi fulani, mimi kama hivi na labda na brand yake yote nimeamua kuichangia serikali kiasi fulani. Haya mambo michango michango mingi kwa changisha, wangeachana wao, wangeachia serikali yenyewe, kwa sababu serikali ina uwezo wa kufanya jambo lolote. Umenielewa?
Tunaamini kwenye serikali yetu.
Tunaamini serikali yetu ya mama yetu Samia.
Kama mama
Kuchangisha na uwezo wa kuchangisha.
Serikali imenyooka kama mchele wa pishori, iko hivi, mambo yako lele lele.
nisikilize. We uogopi?
Kwa hiyo yani hakuna mbambamba.
Na mpaka dakika hii hapa watu wanasafirishwa maiti, tunashuhudia serikali ndio inafanya kila kitu bila kutoa mchango mtu yoyote.
Na mpaka dakika hii tunashuhudia yani
Kwa hiyo kuna vitu vingine jamani, kwanza tuonee huruma serikali, wanawalali wanapata changamoto kubwa leo hii kweli kweli.
Umeona kazi wanafanya kubwa sana kiukweli. Yani mimi Bado kiukweli, yani bado niko, yani bado si umenielewa, si ndio hacho tunaongea.
Na bado sasa hapo wewe unasema milioni 30, lakini watu pia watakuwa hawaamini kweli milioni 30 au milioni, maana kila mtu anasema lake milioni 60 kapata, huyo atakwambia milioni 50, lakini mimi na wewe hatujui kweli anaujua yeye kama kapata milioni 10, sababu sio wenyewe pia tunaanza kuongeza sufuri sufuri, lakini hayo yote ameyataka yeye mwenyewe.
Hatujui ukweli, anaujua mwenyewe. Anaujua mwenyewe.
Sababu ni kuna ile niambie niambie mwenyewe akili yako haikwambii. Niambie niambie akili yako haikwambii.
Mwenzangu.
Unajua kiki zingine angetoa yeye kama yeye. Ya kwanza angewashusha wote. Jamani, katoa milioni 5. Huyo ndo hana oma oma, huyo akilala gudi akiamka okay.
Na uwezo alikuwa nao lakini najua.
Na uwezo?
Na uwezo si anao. Mwenyezi Mungu amejalia mdogo wetu mashallah, angejitolea. Mashallah, tusemeni mashallah.
Mashallah.
Ila mi naona kama mdogo wangu na kitu tu aliteleza jamani. Watu tusimwataki sana, labda alikuwa pia na lengo zuri.
Maana wengi
Zuri.
Tujue wamemzungumzia ya.
wamemzungumzia vibaya, wamemsema.
Yaani kwamba hiyo wamemzungumzia kwamba hiyo hela yani mpaka dakika hii haijulikani ilipo au ile hela alichukua akaipeleka serikali au.
Wamemsema kwamba unajitia kimbelembele kuchangisha afu mwisho wa siku kimekulamba.
Sasa subiri hiyo.
Watoto sasa kwenye mitandao, so mimi siwezi kumzungumzia vibaya.
Mimi nakuuliza swali ukiwa kama mtangazaji, je, huo muamala alioupata, je, huo muamala aliupeleka sehemu husika?
Sijajua hapo kwa sababu bado alikuwa hajatuonyesha kama muamala kaupeleka sehemu husika au la.
Hapo ndo atuelewe. Sasa lakini si yuko katika vyombo husika, nafikiri kule ndo watajua vizuri zaidi. Sababu kwenye mitandao kila mtu anaweza kaongea la kwake.
Na hela, nikwambie kitu Wanjala, nikwambie kitu, na hela hiyo, msema kweli ujue nani?
Inawezekana labda hela anayo, akaitoa akawakabidhi hela yao. Ye.
Msema ukweli Voda.
Si miamala itaenda itaangaliwa huko kila yeah.
Imeingia begani, imeingia shingapi?
Darashida,
Basi.
Oh.
unaambiwa kasafirishwa kutoka Dodoma mpaka Dar, kaletwa polisi ya Dar.
Mimi naogopa.
Sasa tukio kwani limefanyika Dodoma mpaka baki Dodoma. Tukio limetokea Kariakoo.
Angeenda Dodoma.
Tukio limetokea wapi?
Alisema atakuja Dar, lakini Mheshimiwa waziri mkuu baba yetu Kassim Majaliwa alivyosema aende polisi yoyote ikabidi.
Nimeona. Sasa
Nikwambie kitu, waziri mkuu jambo limemgusa, jambo limemgusa na limemgusa tena. Umeelewa? Ndio maana hakutaka mambo mengi, ndio maana akasema nao leo hii kwa mara moja.
na ndio maana ametoa hilo tamko. Hebu Suzi endelea kwanza, ngoja nimsalimie tajiri yangu.
Haina shida. Basi jamani, kama hivyo tupendane, na maana kuna vitu vingine ikitokea, kuna ushauri, kuna account. Unaweza tu ukatoa mwamko kwa watu, jamani, 1 2 na 3, mwenye chochote kitu, 1 2, maisha yakaenda, mambo yakaenda tena kwa wakati tu. Au nimekosea?
Mimi ndo maana anasemaga Malkia Uswahilini muda mwingine yuko lelelele, hanaga mambo mambamba.
Sina mambo mengi. Mimi kwanza sio shida zangu. Umenielewa? Kama hapa niko kwenye msiba nimehudhuria kwa wakati, na bado huu msiba tuliokuwa nao ni mmoja wa msanii mwenzetu pia. Pia tuna ndugu zetu hapo Kariakoo. Tena tumezidi kuvurugwa, tumezidi kuchanganyikiwa. Ya Rabbi Mungu, tumemkosea nini sisi? Kweli? Hata kushtuka, hata kuogopa.
Changisha.
Haya, watu wanazidi kusafirishwa kwenda kwao. Hata kumchukua ndugu yako mmoja basi nenda na wewe kule kawakilishe, hakuna.
Tuseme tuiachie serikali ifanye jambo lake la
Serikali haina baya. Serikali kwanza haina omaoma. Ulipo wapo. Unataka utaki wapo, unataka wapo.
Sawa bwana.
Tunaelekea pale malaloni.
Mtazamaji, nilikuwa na Suzy Bali, lakini pia nilikuwa na Rashida Wanjara na tumezungumza vitu vingi. Nadhani umepata kufahamu nini hasa kina